Kwa majina naitwa Deus Mkombozi Kira, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Mama Samia Tazara na pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi shina namba 12 ndani ya kata Temeke Kubwa. Tuna mkanganyiko na matatizo mbalimbali ambayo yametukumba toka tumekuwepo katika eneo hili baada ya Mheshimiwa Rais kumwagiza mkuu wa wilaya, na hasa ilikuwa ni agizo la kitaifa kwa viongozi wote wa serikali nchi nzima la kuondosha wafanyabiashara kwenye maeneo yasiyo rasmi ili kuwahifadhi kwenye maeneo yaliyo wazi ya serikali wafanye kazi. Wakati huo mamlaka zikiwa zinatafuta namna ya kupanga maeneo yaliyo rasmi kwa ajili ya kuhifadhi wafanyabiashara wao. Kwa hiyo sisi manispaa ya Temeke tulifanikiwa kuhifadhiwa kwenye eneo hili. Tuna wafanyabiashara waliotolewa Kidongo Chekundu kule bandari ya Dar es Salaam, maeneo ya Uhasibu, maeneo yote ya Temeke, maeneo ya Mtava na Tazara nzima, ambao walikuwa wamezagaa wakifanya biashara zao na kuchafua ile taswira na sura nzuri ya jiji letu. Kwa hiyo tuliona ni jambo la faraja na heshima kubwa kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo baada ya mkurugenzi mkuu wa wilaya pamoja na timu inayohusika na upangaji wa maeneo haya hasa kwenye hii kada ya biashara, tulikabidhiwa eneo hili kwa kugawiwa vizimba na kuahidiwa kwamba ni eneo la kudumu kwa ajili wananchi wajiwekeze kufanya shughuli hizi. Baada ya hapo tulifanya utaratibu wa kuona wenye shirika, kwa sababu unapoishi kwenye eneo lazima utambue pia mahusiano mazuri na wenye eneo. Tuliwafikia viongozi wa idara ya shirika, tukakaa nao tukazungumza kindugu na kirafiki sana, na tukapongezana vizuri kwa hili tendo la kizalendo na la kiungwana kabisa. Kwa hiyo walinipa ushirikiano ikiwa ni pamoja na kuita media na mamlaka ya makao makuu ya shirika kutoka Mikocheni, tukazungumza. Lakini mwisho wa siku kinachotokea baada ya hapo, tumeshuhudia rabsha mbalimbali na mitafaruku inayosababishwa na taarifa ambazo si rasmi kutoka kwenye vyombo ambavyo havieleweki vya kutia taharuki kwamba tuame kwenye hili eneo. Hili eneo tunaambiwa tuame, tukiwahoji na kuwauliza tunaenda wapi, tunaambiwa wao hawahusiki, wanahitaji sisi tupishe eneo. Tukawaambia tukipisha hili eneo tutawajibika kurudi kule barabarani, jambo ambalo litatukwaza na kutugombanisha na Mheshimiwa Rais wetu, ukizingatia sisi ambao ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya mimi kuwepo kwenye eneo hili, nimefanikiwa kuhubiri habari njema ya demokrasia na kutengeneza wanachama zaidi ya 1500 wa Chama cha Mapinduzi waliokubali kujiunga na sisi. Sasa baada ya hapo tumepata ushirikiano na msaada wa awali kutoka kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kata na hatimaye wilaya, lakini baada ya hapo walitoweka wakapotea kabisa. Kila tunapojaribu kupaza sauti hizo sehemu tunapokelewa kwa shangwe, lakini baada ya muda wanatutelekeza. Kwa hiyo hatujajua shida ni nini, kama kuna mkono wa wahuni unawafikia, lakini hatufahamu. Baada ya hapo shirika waliniahidi kwamba wakihitaji mazungumzo au mashirikiano na sisi au kutoa tamko lolote watakuja rasmi kama walivyokuja kitaifa. Lakini kabla ya hapo sasa, siku hizi hakuna ushirikiano. Kinachofuata ni uadui, ni jambo ambalo hatupati ushirikiano, na kinachofuata sasa tulimpa Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa sisi, madhali sisi ni shina sasa na tuna wanachama wengi sana, tukatengeneza bango kubwa, tukaweka picha ya Mheshimiwa Rais wetu akiwa anaongoza mkutano wa kamati kuu, picha rasmi akiwa mwenyekiti wa chama taifa, tukaweka nje kwenye eneo letu la kazi na biashara, jambo ambalo halibugudhi wala haliathiri mwenendo wowote wa kibiashara wala sheria za nchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alinipigia simu akaniambia niliondoe bango kwa sababu ni agizo la serikali kuu, ni mamlaka. Lakini nikamwambia mheshimiwa, bango halina shida, lakini niko Dodoma, niko safarini. Nitakaporudi akaniambia niwapigie simu. Nikawapigia watu, watu wakaniambia bango halina shida, kama kuna mazungumzo yatafanyika, yatafanyika, lakini bango litakuja kuondoka tu, halina shida. Leo wamefika watu mgambo wakiwa na sare na uniform za kazi, leo siku ya Jumamosi, kwamba wametoka manispaa ya Temeke, wamevamia bango lenye picha Mheshimiwa Rais, wamevunja vunja na kukanyaga na kuburuza na kuondoka nalo kwenye. Wakati mkuu wa wilaya aliniambia kwamba atakapofika wiki ijayo, na mimi nilimwambia tutakwenda, tutazungumza, tutengeneze maridhiano. Kwanza wananchi hawa wanafanya biashara wengi kiasi hiki, zaidi ya 3,000 4,000, tutafute sehemu nzuri ya kuwapeleka. Umesema una maeneo mengi, maeneo yale ni madogo madogo, Hayawezi kuaccommodate watu zaidi ya 100 100 kwenye yale maeneo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji muda, linahitaji mipangilio. Lakini shirika kama unahitaji eneo, sisi hatuna shida. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna wajibu wa kulinda tunu zote za taifa kwa maana ya mamlaka, kutii sheria bila shuruti, kwa ajili ya kulinda na kudumisha amani na utulivu, ili tuwe mfano kwa vyama vingine na wananchi waone kweli kwamba CCM ni chama adilifu, chama kilicholea makada wake kuitii na kuisimamia serikali. Kwa hiyo leo tulikuwa na sababu ya kupigana na wale watu, lakini maadhali tuliona wamevaa uniform za serikali na gari ni ya serikali, hatukuwa na sababu ya kupigana nao, wakaondoka. Lakini kilichotukwaza na kutuumiza ni kitendo cha kuvamia bango la Mheshimiwa Rais yenye picha yake kubwa ambayo imeshaenea kwenye mitandao na hata kwenye media tumezungumza. Hakukuwa na sababu ya kudhalilisha picha ile, hakukuwa na sababu ya kuburuza ile picha, hakukuwa na sababu ya kuliondosha kwa mabavu na nguvu. Wakati mkuu wa wilaya tumezungumza, tunaweka commitment ya nikirudi tukae tuzungumze, tuone tunafanyaje swala hili. Kwa hiyo uharaka wa kuondoa lile bango, kwamba DC amenitumia message tena jana jioni kwamba lile bango limeshaondoka, wala sikumjibu kwa sababu nilikuwa niko mbali, nilikuwa safarini. Sasa hilo jambo limetufedhehesha, jambo limetusikitisha, na ukizingatia ndio mwenyekiti wa CCM taifa na ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli ni jambo ambalo limetia fedheha kubwa, limetupa uchungu, limetufanya tughafilike kwa kweli. Kwa hiyo yani tumefika sehemu tumejiona kuwa sisi ni wanyonge. Sisi tumeunda serikali, lakini viongozi wa serikali wameshindwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kufanya kazi adilifu ya kupanga wananchi na kusimamia maslahi mapana ya wananchi na serikali. Wameungana na kikundi fulani cha wahuni ambao tumeshawatajia kwa majina kwamba hawa ndio wanaofanya uharamu huu. Serikali haiwezi kufanya kazi kihuni. Serikali inapotaka kuzungumza na wananchi wake muda wowote, inatengeneza utaratibu, inawafikia, wanazungumza, tunazungumza, tunapanga tuone namna gani tunatengeneza na kulinda heshima ya serikali. Kiongozi wa serikali anamwakilisha Mheshimiwa Rais. Sisi viongozi wa chama tunamwakilisha mwenyekiti wetu wa taifa wa chama ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza maridhiano kwa utaratibu, tunahitaji kupanga mambo haya bila kukwaza pande zozote, ili tuweze kuwa mfano wa kuigwa na tuweze kutengeneza amani na utulivu. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo mwaka ujao, ule unaofuata mwaka wa serikali za mitaa mwaka 2025. Tunahitaji kuendelea kudumisha na kuwaingiza wanachama wapya wengi. Tunawatengeneza kwa kuwapa huduma bora, tunawatengeneza kwa kuendelea kuwapa yale ambayo yanakidhi vigezo na viwango vile vya kibinadamu na kuonyesha namna gani serikali ya CCM inajali, inalinda na kuheshimu zile biashara zao ambazo ndio kitovu cha maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hili jambo limetusikitisha, limetukwaza, limetuumiza sana mioyo yetu kiasi kwamba tumejihisi ni wanyonge sana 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 ndugu.